Mzee Karume alijenga upendo na umoja wa kitaifa, misingi ya kiuchumi, kuleta haki na kupambana na dhulma. Hivyo tuna wajibu wa kumwenzi Mzee Karume kama ambavyo tunayathamini na kuyaenzi mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 64, kwani yeye ndio kinara wa mapinduzi hayo. Kongamano hili linatukumbusha kila mmoja wetu kwa nafasi yake kurejea katika misingi ya falsafa za uwazi, uadilifu, ushirikishwaji, upendo, amani na ubunifu kama ambavyo Mzee Karume aliziishi katika maisha yake na ujenzi wa nchi yetu. Ni imani yangu tutaziishi tunu hizi alizotuachia mzee wetu Mzee Karume, ambazo zitabadilisha fikra zetu na mienendo yetu na kuleta utendaji wenye kuboresha maisha ya wananchi wetu. Nitumie nafasi hii kutoa wito kwa washiriki wa kongamano hili kutumia nafasi hii kujifunza na kuuliza maswali ili kufahamu kwa undani mambo aliyoyafanya marehemu Sheikh Abeid Amani Karume, ili tuweze kuweka vyema kumbukumbu zetu na vitendo kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu. Ni kweli usiopingika, jina la Abeid Amani Karume halitasahaulika katika historia ya ukombozi wa visiwa vyetu vya Zanzibar. Naomba tujifunze historia vizuri na twende tukayaeleze kwa wenzetu ambao wanajaribu kuyapotosha yale ambayo Mzee Karume aliyafanya. Hakuna namna serikali za awamu zote zitakazokuja, kuanzia ile ya kwanza ambayo aliongoza mwenyewe, lakini hadi awamu zote Mwenyezi Mungu atakazozijalia, tutaendelea kufanya kazi kubwa ya kuyaenzi maono na fikra za mzee wetu Mzee Karume. Haya ambayo yanajitokeza sasa hivi, nadhani mnaona kila awamu inafanya mambo yake, kila awamu inakuja kwa utaratibu wake. Haya yote ni mambo ambayo yalishaelezwa na Mzee Karume na tunaendelea kuishi zile fikra zake. Kinachobadilika kwa sasa ni mifumo tu, kwa sababu wakati ule kulikuwa na mifumo mingine na sasa inakuja mifumo mingine, lakini fikra ziko pale pale. Mzee Karume alikuwa anasema wakati huo alikuwa anawalipa wazee shilingi 50, sio 50,000. Wakati huo hakukuwa na 50,000, wakati huo ni 50. 50 zilikuwa ni fedha nyingi. Leo Zanzibar tunawalipa wazee chini ya Dr. Mwinyi shilingi 50,000. Kwa hiyo haya ni maono. Hili ni eneo moja tu ambalo nimelitaja. Haya ni tunatekeleza yale maendelezo na maelekezo ya mzee wetu Mzee Karume. Kwa hiyo nadhani tuendelee kuyaenzi na kuyaishi maono yake, na sisi tunasema ndani ya taifa hili la Tanzania, muungano huu ambao tunaozungumza sasa ni muungano wa nchi mbili, Zanzibar na Tanzania bara, kwa maana ya Tanganyika wakati huo, lakini haya yalisimamiwa na mzee wetu Mzee Karume. Kwa hiyo huwezi kuizungumza Tanzania pia ukasahau kumzungumza Mzee Karume. Huwezi kuzungumza Zanzibar ukasahau kumzungumza Mzee Karume. Kwa hiyo niseme tu, Mzee Karume anaendelea kuishi katika mioyo yetu. Yeye ametangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amrahamu, lakini ataendelea kuishi kwenye maono na mioyo ya Watanzania